من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. معشر الحاضرين, safari ya Israi na Miraji ni safari ya miujiza, ni safari ya elimu, ni safari ya mauidha na mambo mengi ya kuzingatiwa. Ndio wanazuoni wetu wakaweka hafalati namna hizi ili watu wastafidi na yale yaliyotukia, kama alivyoeleza Ustadh Mahmud. Hakika kuna lengo la ndani ambalo kwamba ni muhimu na litaendelea maisha yake kwenye Israi na Miraji, nacho ni ile adhama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu alopata kama hii. Siku hii ilikuwa ni tukufu kwa Mtume kuoneshwa mitume yote, na wakaona kwamba Mtume Muhammad ni bora kuwashinda wao. Na Mwenyezi Mungu akianza ameanza na subhana, maf'ulun mutlaq taqdiruhu usabbihu subhana, Mwenyezi Mungu ajitakasa. Alladhi asra bi abdihi laylan, asra ni safari ya usiku, usiku mzima, sehemu tu ya usiku. Min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Moja kama Husaini moja, lakini ilikuwa ni lazima afanye ni min almasjid ila almasjid. Kuna mafundisho. Hii ni isharatan wa bisharatan kwamba Masjid al-Haram na Masjid al-Aqsa iftahiwe. Wakati ule Mtume alipopelekwa kulikuwa hakuna msikiti, watu wakiabudu masanamu. Kulikuwa na masanamu ndani ya Maka 360. Vile vile Masjid al-Aqsa ilikuwa imevundwa vundwa kwa mambo ambayo kwamba mtayaeleza. Wajua, tukisema min almasjid ila almasjid ni lazima tuanze na Masjid al-Aqsa. Mtume alipozaliwa 570 AD, alipozaliwa 570 AD kulitokea mabadiliko ulimwenguni. Dola ya Fursi ilipata ishara ya kuwa dola yao yamalizika. Mafursi walikuwa wakitawala ulimwengu na Marum. Kuzaliwa Mtume tu moto kazimika, walikiabudu moto, masanamu yakaanguka.
Walikuwa na bandari kubwa, uchumi wao mara ikakauka. Wasaa sahwat an ghadhat buhairatuha warudda wariduha bilghaib hina dhami. Sasa pale waambiwa Waislamu, hey, waambiwa ulimwengu ashakuja mwenyewe, kad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, ishakuja nuru ya kutawala ulimwengu mzima. Mayahudi walifanya dhulma kubwa sana, wakamuua Zakaria, wakamuua Yahya, wakataka kumuua na Nabii Isa. Nabii Isa Mwenyezi Mungu akampaza miaka 70 baada ya kitendo cha kuua mitume, Mwenyezi Mungu akaileta nekma kubwa sana. Inna Allaha la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yuflitu, humpulizia yule dhalim ile damu ya mitume. Sikwambii damu ya mitume, damu ya mashahidi. Kama sasa damu ya wale mashahidi, mawali wangapi wameuawa Gaza? Angalia wale watu walioshiriki kwenye mambo haya. Iangalie dola ya Amerika imepatikana na nini? Huwaka namna moja. Kwa kazi ya Mwenyezi Mungu hakuna adh-dhulmu la yadum wa in dama dammar fala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun. Sidhani kwamba dhulma, utafanya dhulma, utafanya jauri, basi Mwenyezi Mungu atakuangalia tu. Kila dhulma yoyote uifanyayo. Leo kwenye California watu waliofanya ndoa waume kwa waume karibu watu 300,000. Waangalie mambo yapatayo, waangalie mambo. Moto haumaliziki, haujulikani waanza wapi wamalizikia wapi. Wale celebrities maekta na manani wale, mtu yeye nyumba yake ni $250 million, dhahabu zake zote zimekwenda, mulku wake wote wamekwenda, si mmoja si wawili si 100. Mtume alipopewa wahi miaka 40 huku Falastini imetawaliwa. Kwanza kabla ya hapo Mwenyezi Mungu akamleta Mrum, akaja akaingia Palestine, akavunda vunda kila kitu. Baitul Maqdis ikavundwa, Mayahudi wakachomwa chomwa majumba yao nani, wakatukuliwa wakapeleka mpaka Rome. Rome ikatawala pale, ikaitwa Roman Catholics. Wakatia masanamu yao, ukaondolewa yote, kila kitu ikawa masanamu. Ni dola ya masanamu, kina Venus na Jupiter. Ikawa na Fursi. Mfursi alikuwa akitawala kabla ya kuja Nabii Isa kwa miaka 50. Wametawala mpaka Nabii Isa, mpaka Zakaria, mpaka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dola hizi mbili, Marum na Fursi, zimekuja kuondolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio minal masjid ila almasjid, ilikuwa ni ishara twaambiwa, ikiwa Rum ilimalizwa, ikiwa Fursi ilimalizwa, Hirkal ambaye kwamba ni mfalume wa Rum, huyu alizaliwa wakati mmoja na Mtume, huyu akaja akatawala, huyu akataka akajisalimisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukisoma Israi na Miraji tuiangalia namna gani dola ya Rum ilimalizika, dola ya Fursi ilimalizika, na Uislamu utakuja kutawala ulimwengu mzima. Haitopatikana hilo mpaka ipatikane Qudsi, mpaka ipatikane Qudsi. Na Mwenyezi Mungu ashaieleza yote kwenye Israa na Miraji. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka kwenye Israi, kitu cha kwanza alikwenda Samau Dunya. Kwenye Samau Dunya akapambana na nani? Akapambana na Adam. Adam ni Abul Bashar, lazima aonane na baba, baba wa binadamu wote. Jibrili alipoingia babu sama aliulizwa man hadha, akasema qala Jibril. Wa man ma'ak, uko na nani wewe? Qala Muhammad. Wakaulizwa wakad ursila ilaihi, ametumilizwa au kad buitha ilaihi? Jibril akasema naam. Akaambiwa hayya marhaban wa ahlan, hayya Allahu min aqin wa min khalifatin. Maneno hayo aambiwa Mtume na Adam, yeye ndiye khalifa. Na kwa nini ameonana nayo pale msikitini? Watu wana misukosuko walioipata. Adam alipata misukosuko, alikoko peponi, ikawa Adam atatoka atakuja ulimwenguni kwa sababu ya Iblisi. Sasa ile ni fundisho yale ambayo kwamba Mtume Muhammad ameyapata kwenye Miraji, kwenye Israi, alipambana na ifritu minal jini, ni misukosuko kwa mashetani wa kibinadamu. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyai. Mtume sallallahu alaihi wasallam mitihani mingi apewa hii kwamba sasa uwe kama Adam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda kwenye wingu wa pili. Wingu wa pili, Jibril akapiga hodi, akaambiwa man hadha? Qala Jibril. Qila wa man ma'aka, uko na nani wewe? Niko na Muhammad. Akakongowewa na huyo ilikuwa Ibni Khala Isa ibni Maryam wa Yahya bin Zakaria. Kwa nini Isa? Kwa sababu mtume baada ya Isa alikuja Muhammad. Isa ametukanwa kila aina matusi, ameitwa bastard, mwanaharamu. Mtume naye atatukanwa, na wewe utatukanwa, utamkuliwa kuhani, utamkuliwa mrongo, utamkuliwa nini. Ndugu yako Isa ameyapata haya, nenda kamuone. Wa Yahya bin Zakaria, Yahya amefanya makubwa mengi sana, mwisho wa kwisha watu wamemuua, na wewe watu wataka kukuua. Walikusanyika mpaka nyumbani kwako, watakusanyika mpaka nyumbani kwako, waje watoto 40 wote wataka kukuua wewe mtu mmoja. Hii ni fundisho kwamba wewe haya walioyapata hawa na wewe utayapata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda wingu wa tatu. Wingu wa tatu ikawa kukombolewa na kupokelewa na nani? Alipewa Yusuf. Apelekwa kwa Yusuf kwa sababu Yusuf amepatikana na mitihani, na wewe utapatikana na mitihani. Ndugu zake wamemtukua wakamtia kwenye kisima, min ghayabati ljubbi ila ghayabati lhubi. Amepata mateso ya kuhusudiwa na kudhiliwa na ndugu zake, akatolewa akapelekwa sokoni akauzwa kama mbuzi, akatolewa akawangia yeye akapelekwa nyumba ya mfalme, kisha akapelekwa jela, kisha akawa yeye ndiye mwenye khazainul ardhi. Ametoka Kanaan amekwenda Masri, ameistawisha Masri. Ametoka akawatukua ndugu zake wote, kisha akaambia la tathriba alaikum alyawm, akawasamehe. Na mtume wewe utafanywa hivyo hivyo. Ulitolewa wewe kwa nguo ya mwilini, ukatoka wewe na huku matozi ukutoka, ukashika mtanga wa Maka ukawaambia, ukaiambia Maka, mimi nakupenda, kama si watu wako kunitoa singalitoka. Mwenyezi Mungu akwambia innal ladhi faradha alayka alqur'ana laraduka ila maad, utarejeshwa. Na akarejeshwa katika Fathi Makka, ikawa yeye amepanda, watu wote wako chini yake, wataka msamaha. Mmoja awaambia ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nyinyi mwadhani mimi nitawafanza nini? Wakamwambia akhun karim ibnu akhin karim, Akasema nitawaambia kama alivyowaambia ndugu yangu Yusuf, la tathriba alaikum alyawm. Akawasamehe wote watu wa Maka. Ndio sababu akaenda kumuona Yusuf, na ikateremshwa surati Yusuf ili manake kumuonesha namna gani mitihani aliyoipata. Akaenda kwenye wingu wa nne akapambana na Idris. Idris ambayo kwamba alimtetea Mwenyezi Mungu, akapambana na watu wake mpaka watu wakataka kumua, Mwenyezi Mungu akampaza juu. Huyu ndiye mtume peke yake alokufa hayuko ardhini, yuko mbinguni huko. Malakul mauti akaenda akamtoa roho pale, warafa'nahu makanan aliyya, akaona pale mahali alipowekwa Idris. Na wewe Mwenyezi Mungu amwambia warafa'na laka dhikrak, nitautaja utajo wako leo ulimwengu mzima, masaa 24 ni ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kukiadhiniwa kuna ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na masaa 24 kuadhiniwa. Sasa hivi sisi utaadhinisha, kuna wengine waadhini magharibi, kuna wengine ni alasiri, wengine ni adhuhuri, wengine ni asubuhi. Saa zote atajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, warafa'na laka dhikrak. Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda kwenye wingu wa tano, akapokewa mapokezi yale yaliyopokewa kule, na yeye akamuona Nabii Allah Harun. Nabii Allah Harun ni mtu alikuwa akipendekeza kwa watu wake. Watu wake walimtukia kisha wakampenda sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wewe utapendwa zaidi ya huyu. Ikawa Mtume akitawadha watu tetea maji yake, kila kitu chake. Katika Hijjatul Widai akata nyele, basi watu wote zipigania nyele zake. Mapenzi ya masahaba ya Mtume kulikuwa hakuna. Akizungumza wale masahaba huwa stand still, ndege huenda wakatua kwenye mabega yao. Yale mapenzi yalivyokuwa makubwa. Akaenda kwenye wingu wa sita. Alipofika wingu wa sita, alipofunguliwa, amefunguliwa kwa nani? Kwa Musa. Alipofika pale aliona watu wengi sana. Akamuuliza Jibrili, ni nani hawa? Akamwambia Musa wa qaumuhu, ni Musa na watu wake. Akamwambia zunguka upande wa pili. Apunguka upande wa pili, akaona watu wengi zaidi. Akawaambia hawa ni watu katika ummati zako, na hawa 70,000 yadkhuluna aljanna bighairi hisab. Alipoona vile Nabii Musa akafanya ghibta, akatamani, akafanya kama husda, si husuda, ni kutamani kitu kizuri. Ukitamani kitu kizuri haingii.
70,000 akapanda alipofika Fasallama alayhi nabii, Mtume akamsalimia. Faradda alayhi salam, kisha akamwambia Mtume, mur ummatak, waamrishe umma zako. Kwanza alimwambia nisalimie ummati zako, kisha waamrishe ummati zako. Faltukthir min ghirasi ljanna, wakithirishe kutia miti peponi. Fa inna turbatuha tayyiba, ardhi yake ni nzuri. Wa ardhuha wasia, na ardhi ya pepo ni kundufu. Mtume akamuuliza Nabii Allah Ibrahim, wa ma ghirasul janna? Akamwambia la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Aambie watu wako wakithirishe kusema hivyo. Hii ni ijaza. Ijaza ya kwanza ilikuwa ni mtume kupewa na Saidina Ibrahim, na mpaka leo kuna salatul Ibrahimia. Hata kwenye swala hakuswali mtume mwingine, tumtaja Ibrahim kwa sababu yeye ndo aliotukumbuka na yeye ndio alotuambia tuseme la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Maneno mazito sana katika maneno ya Mwenyezi Mungu, la haula wala quwwata illa billah, maneno mazito sana na faida zake nyingi sana. Yataka mtu kwa siku asikose mara 100. Ukiwa na dhiki zitaondoka dhiki zako. Ikiwa una ulitima pia utaondoka ulitima, mambo yatakuwa mazuri, kazi zako zitatengea, kila kitu chako. Na ndiyo akamwambia wa anna ghirasuha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hakuna kitu kikubwa kama adhkari. Mwenyezi Mungu hajasema tuswali sana, hajasema tufunge sana, lakini amesema udhkurullaha kathiran, mtaje Mungu sana. Hiyo sana ni ipi? Wale watu ambao kwamba hawamtaji sana Mungu huitwa munafikuna. Katika Mwenyezi Mungu alipowataja wanafiki awasema kwamba wala yadhkuruna Allah illa qalilan, si kwamba hawamtaji Mwenyezi Mungu, humtaja lakini kidogo. Kwa hivyo jiangalie wewe, wamtaja kidogo, basi jihesabu ni mnafiki. Ikiwa wewe ni mvivu kwenye swala, jua wewe ni mnafiki. Ikiwa mtaja Mungu kidogo, jua wewe ushapigwa question mark na Mwenyezi Mungu. Hapa akenda mpaka Sidratul Muntaha, mwisho Jibrili akamuona Jibrili ala suratihi, kwa sura zake, mbawa zake, kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuenda mara muona Jibrili Hamuoni. Akamwambia, Jibril, mahali kama hapa rafiki humwata rafiki yake. Akamwambia, mimi wewe ukenda utapasua, mimi nikenda nitateketea. Manake yule Jibrili alikuwa kahirsi bali kama kijondi kidogo. Akamwona mtu kwenye arsh, kwenye mti. Akamwambia Jibril, ni nani yule? Raa rajulan mughayyaban fi nuri al-arsh. Akamwambia ni malaika yule? Akamwambia la, si malaika, ni mtume. Akamwambia la. Akamwambia huyu ni mtu katika watu wako. Ili amepata vipi mambo haya? Asema lisanuhu ratban bidhikrillah, ulimi wake saa zote wamtaja Mwenyezi Mungu. Wa qalbuhu muallaqun bil masajid, na moyo wake saa zote uko kwenye msikiti. Yeye hataki uko nyumbani kitandani, hamu yake ni msikiti, hamu yake ni kujenga misikiti, hamu yake ni kutengeza misikiti, hamu yake ni kusimamia misikiti. Walam yastasimba liwalidayhi qat, wala hakumtukanisha babake, hakufanya kitendo ambacho babake atatukanwa. Mtume akapomoka papa kwa utukufu wa mtu kama huyo, akaenda au adna. Mwenyezi Mungu akapomoka, akasujudu, akamwambia innaka takhadtu Ibrahima khalilan. Baada ya kumwamkua alimwambia atahiyatu almubarakatu atayibatu lillah. Mwenyezi Mungu akamjibu akamwambia salamu alaika ayuha nabiyu, salamu ndako wewe ewe mtukufu wa daraja, asemaye ni Mungu kwamba wewe ni mtukufu wa daraja. Wa rahmatullahi, alosema ni Mungu, wewe ndio rehma ya Mwenyezi Mungu. Wa barakatuhu, wewe ndiye baraka. Ikiwa hutaki mtume awe si baraka, basi si wewe, wewe ni Mwenyezi Mungu ndio alosema. Jibrili asikia maneno yale kwa mbali, naye akasema salamu alaina wa ala ibadillahi salihin, salamu ndetu sisi pia tuingie kati na waja wema. Mtume akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sasa mtume ataka kupeleka memorandum, aseme nini, nataka nini? Alimwambia innaka ittakhadtu Ibrahima khalilan, wewe umemfanya Ibrahimu kuwa ni bui wako, rafiki yako. Wa ataitahu mulkan adhiman, umempa mfalume mkubwa. Wa kallamta Musa takliman, umezungumza na Musa mpaka watu wake umezungumza nao. Wa ataita Dauda mulkan adhiman, umemfanya Daudi apate ufalume mkubwa. Wa alanta lahu alhadid, umefanya Daudi aweze, umemlainishia chuma chake, kwa chuma akakifanya atakavyo bila ya welding, kwa mikono tu. Wasakharta lahu aljibal, ukamsakhirishia majabali, ikawa huyapasua majabali. Sisi mpaka tutumie madynamite na mabomu. Wa ataita Suleimana mulkan adhiman, na umempa Suleimani ufalume mkubwa. Wasakharta lahu aljinna wal insa washayatin, umemsakhirishia majini na mashaitani na kila kitu. Wasakharta lahu riyah, umemsakhirishia upepo, akontroli upepo. Wa ataitahu mulkan la yanbaghi li ahadin, umempa ufalume ambao kwa mwingine hakupata. Wa allamta Musa Isa at-Taurat, umemwonyesha Musa na Isa na Taurat wal Injil. Waja'altahu yubri'u al-akmaha wal abras, ukawa Nabii Isa hupoza malanga na ziwete. Wa yuhyi al-mauta biidhnika, na akawafisha watu kwa idhini yako. Wa'altahu wa ummahu min ash-shaytani rajim, ukamlinda yeye na mamake na shetani. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu sasa ataka kujibu. Yule hakusema mimi nataka hiki, amewaambia wewe umewapa hawa hivi, jaza wewe Mwenyezi Mungu utanipa nini mimi? Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu akamwambia ittakhadtuka habiban, mimi nimekufanya wewe ndiye kipenzi changu, utafanya utakalo wewe, sio nitakalo mimi. Wala sawfa yu'tika fatardha wa kana fadlullahi alayka adhima, fadhili zako kwa ni kubwa sana. Amemtakasa kwa kila namna. Wa huwa maktubun fi taurati habibullah, umeandikwa kwenye Taurati wewe ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Wa sharahtu laka sadrak wa wada'tu anka wizrak, Mwenyezi Mungu nimekufungua kifua chako, nimekuondolea kila aina ya wazito. Mwenyezi Mungu akampa zawadi, akamwambia mimi kwanza nakupa awwalul baqara wa khawatimul baqara, tuta zawadi kubwa sana, hakupewa mitume mingine, mwanzo wa Bakara na Ayatul Kursi na Khatimul Baqara. Hii ni katika zawadi aliyopewa. Kisha akapewa na salatul khams, akapewa na swala tano, swala 50. Pale pale katoka ashapewa assignment, ameshaambiwa wewe ni Habibullah. Kisha akamwambia na wewe nakupa shafaatul udhma, shafaa ya kuwasamehe watu wote. Turufu amepewa. Atoka pale ameteremka, apambana na Musa. Musa amwambia, je, kuna habari gani? Ambaye napewa kadha kadha kadha. Ambia Musa aona raha kumuona mtume, ile nuru azipatazo pale. Akamwambia rudi, mimi watu wangu na raka mbili hawaziwezi.
Mungu. Akarudi, akirudi akamwambia basi tano, na hizo tano ndio 50 na kila kitu, ma yubaddalu alqawl, hakubadilishi tena. Akarudi akamwambia la la la, hizo tano tosha. Akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kiswa kirefu, akaonyeshwa kila mahali, akaonyeshwa miujiza kama alivyosema Ustadh Mahmud, mambo mengi, akaonyeshwa pepo, akaonyeshwa moto, akaonyeshwa kila kitu. Akateremka mpaka akifika mbiani akaona msafara wale, akaona wale ngamia walioko kwenye msafara akawaona. Akafika mpaka nyumbani kwa Atika, akamwelezea Atika na Ummu Hani, akamwambia basi usimwambie mtu. Akamwambia haiwezekani. Kwa shani yako haiwezekani. Akatoka, mtu wa kwanza kupambana naye ni mtu wa kwanza alikuwa ni Abu Jahal. Abu Jahal akamwambia Muhammad, una habari gani leo? Akamwambia mimi nimekwenda Baitul Maqdis. Baitul Maqdis, umerudi hapa sasa hivi? Kabisa. Nikikuletea watu utawaambia? Akamwambia kabisa, nitawaambia. Akawaita watu wote, watu wote wakija pale, huyu jamaa asema kama amekwenda Baitul Maqdis, na wao wakujua Baitul Maqdis. Vipi mtu atakwenda arudi mara hii? Ama wewe urongo wako umekuwa mkubwa. Wakamwendea Saidina Abubakar. Saidina Abubakar kwamba Muhammad akiwa adai kwamba amekwenda Baitul Maqdis utakubali? Akamwambia naweza kukubali kwa kubwa zaidi ya hilo, akiniambia amekwenda mbinguni nitamkubali. Saidina Abubakar akaitwa Siddiq kwa sababu alikuwa ameikubali Israi na Miraji kabla hajaambiwa yeye habari ya Israi na Miraji. Walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi. Sasa wakaitana wale, sif lana albayt, tusifie. Wao waijua wale. Mtume hakwenda pale, hakwenda kuangalia iko vipi. Sisi tuingia msikitini hapa siku zote, kuna madirisha mangapi msikitini? Hakuna, hatukuja kuhesabu madirisha sisi. Akaja akaambiwa Mtume aisifu pale pale, Mwenyezi Mungu akamletea bab live Baitul Maqdis, akaeleza baban baban, akasema Walid bin Mughira amesema kweli aliposema huyu ni sahir, huyu ni kuhani, maneno yale yale ile ile. Wakamuuliza, umeona msafara? Kamba nimeona msafara, msafara ngamia kadhaa na kadhaa, na walikuwa wamemalizikiwa na maji, msafara wenyewe utaingia Jumatano. Akawaambia watu, sasa tungoje Jumatano ukweli, habari ya nyumba tumeiona sasa, msafara. Mara ikia Jumatano jua latwa, hakuna msafara. Mwenyezi Mungu pap akamwomba Mwenyezi Mungu aliziwie ile jua lisitwe, pap likaziwilia, wanshaka alqamar, pap likaziwiwa jua. Mara msafara waingia na jua latwa, jamaa akasema msafara ule msafara vile vile, na wakasema wenye msafara, tumemsikia mtu kama Muhammad, sauti yake kadha kadha kadha. Lakini ile ilikuwa ni fitnatan linnas, watu kufitinika, ili watu wapate kuamini na wapate kukanushika. Na mpaka leo kuna watu wajifanya waamini Israi na Miraji, lakini hawaamini, hawataki kamwe itajwe. Sababu ya kutotaka kutajwa mazia ya Mtume ni kwa sababu wana kitu na Mtume.
Mwenyezi Mungu ameshatwambia afatumarunahu ala ma yara, mwafanya mashaka nyinyi kwa aliyoyaona Mtume. Mwenyezi Mungu amemwapia wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kuna zaidi ya hivyo? Kuna kitu cha kutajwa kama neema kama hili? Je, kuna neema kubwa kama neema ya Mtume? Waman huwa ni'matul kubra limutabirin waman huwa ni'matul udhma limughtanimi. Hakuna neema kubwa kama Mtume. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Tuna kitu cha kuweza kukitaja, tutakataja mazia ya Mtume saa zote. Mwenyezi Mungu ajalie tupate mahaba ya Mtume. Mwenyezi Mungu ajalie tupate faida ya usiku kama huu. Mwenyezi Mungu atufufue na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awasamehe watu ambao kwamba wamesimamia mambo kama haya katika msikiti huu na katika kila mahali, na watu walioko mbele kwenye kumtetea na kumsifu na kumtangaza Mtume. Wala hadrati Nabii Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.